Mwisraeli ampiga ndugu yetu Muislamu aliyoko Gaza kwa dhulman wa udwanan, uadui na dhulma. Kisha ati rais yetu anakwenda kule kwenda kupata baraka. Kuna baraka kwa maadui kweli? Hili ni jambo limemsikitisha kila Mkenya ambaye kwamba apenda wanyonge, kila Mkenya ambaye kwamba asikitika kwa yale mabomu ambayo kwamba wanamiminiwa ndugu zetu walioko Gaza. Rais, uende ukatembelee na uende kutaka baraka katika ukuta ambao kwamba ni ardhun al-maghsuba, ni ardhi iliyoibwa, wamepokonya wa Palestina. Hakika hali kumfurahisha kila alokuwa na fikra huru katika Mkenya kumwona rais wa nchi amekwenda kutukua baraka kwa Waisraeli ambao wanajulikana dunia mzima ni madhalim na wameikalia ardhi ya Palestina kimabavu. Hakika haya yote yanayotokea ni kuwa tuko mbali na mafundisho ya sawa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ataturudisha kwake kwa uzuri. Mwenyezi Mungu atengenezee maisha yetu. Mwenyezi Mungu atawapa nusra ndugu zetu walioko Palestine. Mwenyezi Mungu atawajalia waweze kushinda katika mapambano wanaopambana nayo usiku na mchana. Watoto wadogo wanauliwa na wamama wanaachwa bila ya waume na mashamba yanaharibiwa. Bila shaka yote haya yamgusa kila alokuwa na dhamiri katika moyo wake na kila Muislamu. Mwenyezi Mungu inshallah atuafikie katika kila la khairi, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.